Guys, mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV? Karibu tena kwenye kipindi cha Jinsi na Jinsia. Naitwa Official Jivan, niko na wenzangu Beatrice pia na Simba Jike. Leo mada yetu inazungumzia unavyotoka outing na boyfriend wako ama mume wako kulipia bili ama gharama zote mlizozitumia. Kwa upande wangu mimi nitazungumzia hiyo mada mwishoni mwishoni, lakini nitaanza kwa Beatrice kwa sababu yeye ndiyo mchambuzi wa mapenzi. Beatrice, kwanza bana, mambo vipi?
Poa poa.
Leo umependeza nakwambia.
Asante.
Lakini huku Simba Jike sitaki kumsifia.
Baadaye.
Yaani naona tu green green Yanga tu.
Mm.
Eh?
Mm.
Mimi nina allergy na Yanga. Watu wa Yanga na allergy.
Naona hata naona umevaa nyekundu naona.
Ndio maana nimeanza kumsifia Beatrice.
Asante. Nimepokea.
Beatrice, watazamaji wanatutazama saa hizi, kipindi chetu umekisikia kinahusiana na mada ambayo ni sahihi. Wewe unapotoka na boyfriend wako unaanza kumlipia, unamwambia baby, kwanza weka pesa pembeni kidogo, natoa mfukoni nalipa kila kitu. Kwako wewe unaonaje?
Yeah. Kwangu mimi naona ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwenye mapenzi. Wote tunafaidika na hayo mapenzi. Kama ni furaha wote tunapata. Kama ni kulia wote tunalia pamoja. Kwa hiyo sioni kama ni shida mara mbili tatu mimi kulipia bills ambazo tunatumia wote. Ni wote tumekula, tumekunywa, kwa nini silipie? Siku nyingine najitoa mimi kama mwanamke aone nimemtake care, aone nimejali kwamba we are having fun na mimi natoa pesa nalipia na yeye ajisikie furaha kama mimi ambapo huwa najisikia furaha yeye anapokuwa analipia bills ambazo tuna spend pamoja.
Lakini huoni ni kwamba siku zote mwanaume jukumu lake ni kumjali mpenzi wake ama mkeo? Mwanaume ni kutoa, lakini sisi wanawake ni kupokea. Ndio tulivyojijengea hivyo. Ya mwanamke yeye kazi yake kupokea, mwanaume kazi yake kutoa.
Hey,
Kwa hiyo ngoja ngoja Beatrice.
Mimi
Hata kwenye jamii, hata sehemu mmekaa hivi, watu wengine wa pembeni wakiwa wanatazama, unampa hela mwanaume, wale watu wanachukulia
katika taswira nyingine.
tofauti. Ama umekaa unalipa bill, kwa sababu pale mhudumu anapokuja yeye direct anamface mwanaume, kwa sababu mwanaume yeye ndio anajua, tushajiwekea kwamba yeye ndio mwenye mamlaka ya kulipa.
Mm.
Kwa hiyo unapata pale mwanamke anapoingia kwenye handbag yake, anapotoa pesa na kulipa bill, mtu anachukulia yani kama
Mm.
mm G, hapo ndipo mnakosea.
anachukulia una
Mimi nikiwa kwenye mapenzi najua kupenda, sijali watu wa pembeni wanaangalia nini. As long as ninachofanya si makosa. Si makosa kulipia bill ambayo na mimi nimespendi, nimekula, nimekunywa. Sioni kama ni ajabu. Na kwa nini unamface mwanaume? Je, kama mwanamke ndiye ana pesa, wewe kama unakuwa umemwaibisha. Kama mhudumu wewe kazi yako ni kuja kuweka ile karatasi mezani. Sio kwamba kumwambia huyu ndio alipie, hapana. Ambaye atalipia tutajua mimi na mpenzi wangu. Mimi sioni kama ni shida kulipia kabisa. Kwangu mimi sioni ni shida.
na kwako wewe mpenzi wetu jamani.
Kwanza Beatrice amesema eti kama huyo mwanaume akiwa hana hela. Unakuja na mwanaume hana hela.
Sijasema kama mwanaume hana hela, hapana.
Mm.
Sijasema hicho kitu.
Ah, umesema hapo au hujajisikia?
No, nimesema mhudumu anajuaje kama huyo mwanaume ana hela? Sijasema mwanaume hana hela.
Mimi nakataa. Yaani kutoa hela yangu afu nimlipie mwanaume.
Humlipii mwanaume hivi, si mmekula wote?
Ah, nimemsaidia majukumu yake. Yaani maana majukumu yake yeye ni kunifanya mimi yani kutoa, mimi nipokee.
Lakini mi naona, ngoja, mfano kama mwanamke wewe unajua kabisa unalipa bill, hizi bill mi nitalipa.
No. No.
We fanya umpe uchukue pesa umwekee mwanaume bila watu kuona, umwekee, umwambie baby, bill ikisha kuja utalipa hizi pesa.
Eh.
Lakini ile mwanamke kutoa hela
Labda sijawaelewa. Mnachozungumza ni kwamba mimi nikilipia bili itamfanya yeye aonekane kwamba hana pesa, au ni maamuzi yetu kwamba tuna enjoy kwamba this time you pay babe, the next time mimi nitalipia. We are enjoying the moment. Ni plan yetu, haimaanishi kwamba yeye hana pesa. No.
Mm.
kwa jamii inaleta picha mbaya.
Hiyo ni jamii, wao wanajua si furaha yetu na jamii wapi na wapi.
Kwa sababu pale unamdhalilisha, unakuwa unamdhalilisha.
Yo, unaonekana kama unamsaidia hivi.
Ni nyie jamii ndio mnafanya wanawake waonekane kwamba hatuwezi kulipia. No, namdhalilishaje? Mbona akiwa analipia
Lakini Beatrice, kama wewe
Ah.
vitu vingine hamsemi kwamba mimi nadhalilika? Kila siku nalipiwa nalipiwa.
Mimi si ndo mwanaume anatakiwa nihudumie mimi au mimi ndo nianze kwa sababu nikitoa zile so nasubiri nikilipa zile gharama za bili maanake si nimetoa sehemu yangu.
Ile si huduma. Shida iko wapi wakati na wewe umekula, umeshiba, umekunywa, umeridhika?
Nani anayetakiwa anihudumie? Yeye au mimi?
Ile si huduma, ile mmenufaika wote, mmefurahia.
Eh,
So mimi sioni kama ni huduma. Naona tu ni just kama other expenses.
wewe mume wako okay, sorry, hilo swali nitaka nikuulize baya.
Mimi ninachotaka kumuuliza, ushawahi kumlipia, yani kumlipia ama kumpatia pesa boyfriend wako?
Hapana.
Unaona?
Ah, yeye mwenyewe
Ngoja niulize,
Unaona?
yeye mwenyewe tuchanja.
kumpa vipi? Kumpa vipi pesa boyfriend?
Yaani ni kwamba mmetoka kwenda dina, alafu mlivyotoka kwenda dina bili kakuja ukalipia gharama zote.
Yes, nimewahi na si mara moja, na huwa tunapanga tunapotoka, nasemaje, baby ulilipia the other time, mimi hapa ndo nakutoa out. Kwanza huwa na tunapanga, namwambia this time ndo nakutoa out, nachagua sehemu ya kwenda.
Ila kumpa, subiri. Ah, ila unampa.
So please wait.
Ila yani hujawahi kumpa.
Unajua muongo sana
Namjibu G.
Hujawahi
Beatrice
Huwa kwanza
kumpa.
muongo.
tunapanga, mimi ndo nachagua kwamba this time ni out, mimi nataka nikaenjoy, mimi ndo nachagua sehemu ya kwenda, najua gharama yake, agiza nitalipia.
Mnapanga nini?
So it's a plan. Tunapopanga mimi na yeye, yeye unanipeleka wapi? Najua kabisa hiyo place anaweza kugharamia. Na mimi huwa ninachagua nampeleka wapi na gharamia. Hiyo tunajua.
Sasa kwa nini usimpe kama ndo unaona?
Nimpe ili iweje na ni mipango yetu sisi kama wapenzi.
Maanake hauwezi kumpa.
Na ngoja kuna ile swali ambayo
Eh?
Huwezi kumpa.
Yaani nimpe yeye pesa alafu yeye ndio alipie.
Hela yako.
Hiyo ni outing juu ya mimi. Hizo ni plans zetu, tumeshakubaliana. Unanisikiliza kweli Simba Jike? Nasema hivi.
na ushaimpa pesa?
Sikuelewi, nakusikia ila sikuelewi.
Hunielewi kwamba mimi kulipia ni kosa au
Na ushaimpa pesa?
kumpa pesa kama kumsaidia?
Akakuomba
Hajawahi ana.
Yes,
msaada, nahitaji kiasi
Ameshakwambia hajawahi.
yes, yes,
fulani.
Ah, anatudanganya.
yes. He is very honest. No, mwanaume anapokuomba pesa ujue kweli anamaanisha. Je, unafikiri anashindwa kuomba wengine nje huko? Mpaka amekuja kuomba wewe, maana ni ana respect, eh? Anaweza akaenda kumuomba mwanamke mwingine huko pesa, huyo mwanamke akamtaka kimapenzi, akamchukua, si ndio? Lakini anapokuja kumwambia baby, nahitaji kama 20,000 nimepungukiwa sehemu fulani niongezee. Unamsaidia.
Kwa hiyo unapomsaidia unakuwa unahofia ile hofu ya kuibiwa.
Sio nahofia hofu.
Maana ndo umesema hapo, ndo
Alafu hajui wanaume vizuri.
Nimekupa mfano akianza kupewa pesa nje.
umeongea mwanaume wako afa akaibiwa.
Beatrice hujui wanaume vizuri. Mwanaume mimi kama mimi kwanza mimi sionegi huruma wanaume. Yaani katika vitu
Kwa hiyo boyfriend wako akikuomba pesa wewe huwezi kumpa.
Ah, mi simpi. Mimi binafsi simpi.
sijawahi kumtoa outing hata siku moja, sijawahi.
Mimi
Lakini kama pesa nishawahi kuombwa nikatoa pesa.
Sasa
Lakini kumtoa outing eti afu mimi nalipa.
si ni ile ile.
Naanzaje? Hata kama ninayo hela
hiyo ni
We nini chi?
silipi.
unaona, kumbe na G alishawahi kumsaidia mpenzi wake akiwa na shida, tunasaidiana.
Ni ile ile chi. Mimi simsaidii.
Hiyo kwenye shida ndiyo nakusaidia.
Sasa kwa nini Simba Jike anakataa?
Lakini mambo ya starehe outing mimi siwezi kutoa pesa yangu hivi, inaniuma.
Hiyo ni mipango yenu, niwaambia sisi tumekubaliana hivyo. Kuna siku mimi najisikia sitaki kwenda hoteli aliyozoea kunipeleka, sawa? Nataka kwenda ila mimi nimezoea. So it's on me. Kwa sababu wewe ukianza kuchagua nipeleke sio sehemu fulani, atamwambia hiyo sehemu ni gharama kubwa, lakini ukiwa umejiandaa wewe unamchagulia sehemu ya kwenda pia.
Shida, sikiliza, unajua ni kwa nini? No, unajua ni kwa nini mimi nakwambia siwezi kumpa mwanaume hela? Sababu mwanaume, kwani si ndo kulipia bili?
Sio kumpa, kulipia bills ambazo wote
Si ndo
Yaani ngoja
mmespend.
ile ile, si ndo ile ile, ni kama vile namsaidia.
Beatrice ni kwamba Beatrice yani anavyoonekana ni kwamba ametekwa na mapenzi sana.
Mpenzi wake alinaye.
Amemteka sana akili. Hajui una mwanaume yeye si mwanaume ukiwa unamfanyia ukishamzoesha.
Ukishamzoesha maanake yani hapo wewe.
Aliyewambia analipia kila outing ni nani?
Ngoja.
Kwani nimesema nalipia kila outing?
Mwanaume usimzoeshe.
Nimesema some of ambazo nataka mimi niende nika enjoy, sawa? Na ninachagua sehemu ya kwenda, the things we do, na nina pay. What's wrong with that?
Sasa kama huyo mpenzi wako hana hela, si una kwa wewe sasa hapo.
Kwa nini mnalazimisha kwa mpenzi wangu hana hela?
Kwa wewe. Ah, si wewe ndo yani
Kwani usidate na mwenye hela? Kwani udate na mwenye ambaye hana hela kama unajua kabisa?
Sasa sikia tabia yangu, mimi nikiwa sina pesa namuomba, baby leo mimi ndo nitalipia, so give me some cash. Yes. Yes, that's me.
tunasemea pesa yako wewe mwenyewe.
Pesa yangu mwenyewe hiyo inakuwa, kwani nikitoa pale mhudumu anajua ni pesa yangu au sio yangu?
Kwa hiyo wewe unaenda kututengenezea nini maigizo pale mbele?
Yeah, that's how we play, girls. Hamjui kuenjoy mapenzi, hamjui kuenjoy outing, no.
Yaani wewe unahamisha. Yaani unafanya hivi, subiri, unafanya una.
Mtazamaji, dondosha komenti yako hapo chini, pia tutapitia komenti yako. Tunaendelea na mada. Yani hapa tunaona kama tusikilizani, kila mtu ana base kwenye mahusiano yake. Yani
Hamjui kupenda na kupendwa.
Yaani
hatubezi kwenye jamii, hatubezi kwenye jamii ambayo huko nje ilivyo, lakini kila mtu ana base kwenye mahusiano yake ya ndani. Kama unaona kama Beatrice ana base sana kwenye mahusiano yake, anaonekana ametekwa sana. Kwa hiyo anaweza fanya chochote. Lakini kwa sisi tunamshauri sio hivyo. Mwanaume ukishamzoesha kumpatia chochote unachompatia, anazoea na anakuwa kilema. Kwa hiyo sio vizuri.
alafu wewe subiri kwanza nimsahihishe kidogo. Umesema kwamba unamuomba hela ili uende ukatoe wewe. Maanake ni kwamba ni unahamisha hela mfuko wa kulia unahamishia mfuko wa kushoto. Ndo alafu ndo
Si ni mpenzi wangu. Si ni mpenzi wangu.
Mbona akiwa na shida namsaidia siku hiyo? Hebu sikilizeni. Mnapotoka out maanake mnaenda kuenjoy na kufurahia, si ndio?
Yes, anatakiwa nifanye nifurahi.
Mimi I want to have fun. Najua labda tutaspend labda 200,000, baby, na 150,000, ongezea 50,000. Mimi ndo nina own hiyo 200,000 saa hiyo, sawa? Tuna spend, nalipia mimi, nakuwa nimelipia mimi.
Kama unampenda mpenzi wako, kwa nini usimpe? Wewe si ndo una pesa, si ndio? Kwa nini usimpe mpenzi wako ndo ailipe ile pesa?
Jamani, nimeamua.
Alafu wewe unataka wewe mwenyewe ndio.
Sikia, kwa mwezi tunaweza tukawa na outing labda kila weekend, labda outing 4 kwa mwezi. Mimi nachagua tu moja tu kwa mwezi, nailipia kila kitu nachotaka kufanya, nalipia, sawa?
Beatrice, nisikilizeni. Beatrice na Simba Jike nisikilizeni. Kwenye haya maisha tulivyo kwa saa hizi, kwa mwanamke kuendekeza sana outing, kuendekeza starehe ni kitu ambacho kiwekwe kwanza pembeni. Ukiwa na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano na una future na yeye, mkishatoka maybe kwa mwezi mara moja, hivyo mmetoka, labda kipindi cha uchumba mna hivyo tu, lakini mkishaingia kwenye labda mmeshaingia kwenye mahusiano mke na mume, mnakuwa sasa mnakuwa mna akili ya future yenu baadaye, watoto, mtakuwa na watoto. Kwa hiyo kuna vile vitu vya kupunguza. Hata mwanamke ukipata hela ukasema
Kwa hiyo unasema kwamba kwa hiyo unataka kutuambia na kwamba eti hata mimi hapo amenipoteza.
Ji, mimi hata sikuelewi. Kwa hiyo unataka kumaanisha tukiingia kwenye ndoa tusitoke out kisa
Kwa hiyo watu wasitoke out.
yeah,
Kwa nini?
alikwambia we no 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 no.
hizo pesa
Huyu labda ukiona kama unataka kupunguza majukumu, una hela, you don't have money.
That's how marriages end, sawa? Yaani haiwezekani umeingia kwenye ndoa ushindwe kwenda out. No, mara moja. Ndio maana mnajisahau, mnaishi kwa mazoea.
sasa outing ya nini?
Unaanza kulalamika, baby hata hujanitoa. Outing ya nini? You are going to have fun.
Ya nini?
Kila siku umeona jiko hilo hilo.
We ni mke na ni mama, una watoto.
Kwa hiyo nikiwa mke sitaki. Ndio maana mnaachwa, nyote watu wanatoka na michepuko, ndio maana yake.
Lea, unaenda outing kufanya nini?
Kula mazingira tofauti, kuenjoy.
Hebu tumuulize kwanza, kwani mara yako ya mwisho kutoka out lini?
Kwako kuna swimming pool.
Na mtu wako?
Mimi nikikumbuka mara yangu ya mwisho kutoka outing ni last year, ilikuwa February.
That's very bad. That
Last year.
Na huyo ni ex sasa hivi au bado uko naye?
haubadilishi hata mazingira. No, that's not good.
Si enjoy nikitoka outing, si enjoy, sijisikii kutoka outing.
Sio afya, sio afya ya mahusiano, no.
Hiyo hela ambayo tunaenda kuchezea huko, si anipe mimi
Ah, kumbe
Hatuendi kuchezea, hatuendi
nikanunue vitu vingine.
huyu shida ni changamoto ni pesa.
kuchezea.
Kwa hiyo anahisi kwamba hiyo hela akitumia.
Kama unaona pesa ni mchezo, okay, endelea kukaa ndani.
Watu wanajua kutumia pesa
Acha wengine tunaojua kwenda out to spend.
Kwa sababu hizo pesa kuliko kwenda outing, chukua nenda kanunue kitu, vitu.
out.
Toka umeacha kwenda out hiyo mwaka jana, umenunua kitu gani na hiyo pesa?
Ngoja. Sikiliza nikwambie, kanunue unga, kanunue mchele, wapelekee watoto yatima kuliko kwenda.
Umejenga?
Yeah.
Wewe mbona unajigizia kwenye mambo ya G? Oh, no, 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 no. Hakuna kitu kama hicho duniani.
Bitch, mimi nawashauri kama wadogo zangu.
Kwanza, haya, toka umeacha kwenda outing hiyo mwaka jana, ni kitu gani umenunua ambacho unasema hii ilikuwa ni pesa yangu ya kwenda kuspend outing?
Sikiliza, mimi ngoja.
Nijibu kwanza hiyo, umenunua kitu gani toka last year mpaka mwaka huu?
Mimi nilikuwa nachukua naenda kusaidia watoto yatima kuliko kwenda eti kwenda kule kumaliza pesa kwenda kwenye starehe.
Yes. Ji, unadanganya.
Yakasema sio nadanganya, niko serious.
No.
Bora niende nikaangalie wagonjwa, nikaangalie watoto yatima.
Kwani wewe ukitoka out ni unakuwa uwaga huwa una enjoy au waga ile tendo kwa
Si enjoy. Na enjoy nini sasa?
Basi hiyo ni hulka yako, hiyo ni kwa wewe.
wewe? Basi hiyo ni
Na
Si enjoy.
tunang'ang'ana na ukake.
sidhani kama mahusiano yake yana afya.
Kwa hapa tunapingana
Mahusiano yana afya sio na afya.
Yaani kila siku ugali maharage, kila siku ugali maharage. Hajawahi hata kula vya kupikwa kwenye foil au nawe unampikia, sio unakuwa na barbecue.
Sikiliza.
Unajua barbecue ni nini kwanza?
Ngoja. Kwani ukienda outing kuna kipi geni ambacho wewe huwezi fanya kwako?
We.
Barbecue. Wengine hatuna, tunaishi nyumba za kupanga. Unaweza kuandaa hiyo nje kwako pale?
Kama unaweza
Jibu swali. Umeshawahi kuandaa hiyo toka last year mpaka this year?
mimi naandaa.
Hujawahi hata hujui barbecue ni nini jina kuangalia.
Alafu
Yes, thank you.
Asante kwa kutusikiliza.
mtazamaji, leo nimekamatika hapa mpaka naishiwa na maneno. Yaani sijui nisemeje. Ubishi wangu leo nimekoma kwa Beatrice. Simba Jike, hebu twende.
Mimi kama kwako umekoma, mimi ndo kwanza unaamka kwamba haiwezekani kwangu nilipe bili na niko na mwanaume. Yaani kama kuna mtu huko ananimendea, yaani hapo imekula kwake.
Kazi
Hata mimi siwezi lipia bili
Mimi stoi.
mimi kwa kweli, kwa mtu ambaye anahitaji mpenzi ambaye anajali, mwenye mapenzi ya dhati, you're welcome.
mwanaume.
I'm single, still single.
Jamani mimi nimeshaonwa.
Hata mimi siwezi kumlipia bili mwanaume. Siwezi. Mimi mwanaume ukiwa na shida, una matatizo, najua kabisa hapa una matatizo, mimi nakusaidia. Lakini kukulipia bili kwa starehe, siwezi. Yaani nasema live siwezi.
Starehe ambayo na wewe umeifurahia, starehe ambayo na wewe umeagiza, umekunywa, umekula.
Sasa mimi napata starehe gani?
Hujala kwenye hiyo starehe, hujala, hujanywa.
Kula na kula inaenda chooni. Ya kazi
Kwa hiyo yeye akila haviendi chooni, ila yeye alipie kwa sababu haviendi chooni, vinakaa
Hiyo
Alipie.
tumboni kwake.
starehe, mimi nimeenda kustareheshwa.
Mi pesa ya mwanamke inauma. Yeah.
Na mimi kama unapenda kustareheshwa na wewe penda kumstarehesha pia.
Sikiliza, mimi nikamstareheshe.
Nimstareheshe mimi?
Mapenzi ni huku na huku.
Ngoja Beatrice.
Ni kama msumeno unakata huku na huku.
Mapenzi ni out.
Beatrice tulia, wewe hujui mapenzi.
Wewe ndio hujui mapenzi. Tena mapenzi yako hayana afya.
Hujui mapenzi Beatrice.
Yaani kwa leo nimejua mapenzi yako hayana afya.
Hajui mapenzi. Kwa sababu gani? Wewe unaenda kumstarehesha boyfriend wako, unaenda kumlipia bili, lakini bado tena chumbani wewe pia una
Tunastareheshana.
Usikose pia kushare. Mtazamaji wa CMB Bright TV, hapa tumefikia mwisho wetu, maana hapa tutabishana mpaka kesho. Usisahau kulike, kucomment pia na kusubscribe YouTube channel yetu CMB Bright TV. Kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter tunatumia CMB Bright TV. Mimi naitwa Official Jivan.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.